Zitakuwa bayana siri.
نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها إلى جنات النعيم. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، إخوة الأعزاء، اتقوا الله سبحانه وتعالى حق التقوى، واعلموا أنكم بين يدي الله سبحانه وتعالى موقوفون، وعلى أعمالكم مجزيون ومحاسبون. يقول رب العزة والجلالة في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. صدق الله العلي العظيم. Ahibai wa ahbaba Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtukufu wa daraja mtume wetu sote Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ndugu zangu, ninakuhusieni lakini pia vile vile nakuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha lakini na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa anwani za hutuba zetu za Aljuma zilizopita ilikuwa anwani isemayo Ramadhanu kasuqin qamat rabiha fiha man rabiha wa khasira man khasira. Ramadhani ni sawasawa na soko lililoko mahala, soko lenye wafanya biashara wa kila aina wenye bidhaa zao tofauti. Soko hilo ikafika jioni, kila mmoja akawa anakagua mahesabu yake, atakutana na yule ambaye yupo atakayekuta biashara yake kapata faida, na yupo katika yule ambaye atakagua bidhaa au biashara yake akakuta amepata hasara. Hii ndiyo Ramadhani. Wapo katika sisi wafungaji waliofunga imana wa ihtisaba, kwa iman na hali ya kutaka thawabu na ujira kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haulai rabihu, hawa wameshapata faida yao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wawapo pia wapo katika sisi wale waliofunga, lakini maal asafi shadid, kwa masikitiko makubwa, swaumu zao si lolote si chochote, kwa sababu hawakufunga imana wa ihtisaba, hali ya kuwa na iman lakini na kutaka thawabu na ujira kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haulai alladhina khasiru, hawa ndio ambao wamepata hasara. Ndugu zangu Waislamu, Ramadhani imekwisha, lakini dini ya Uislamu bado ipo. Ramadhani imekwisha, lakini Allah tabaraka wa taala bado yupo. Yapo mema mengine chungu mzima ambayo yatakiwa mtu kuyatenda katika miezi yote, bali yale mema ulikuwa ukiyatenda katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, thawabu zinakuwa ni maradufu. Kwa hiyo na wahusieni katika ibada zetu, iwe ni ibada lillahi wahda, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyekuwa mmoja. Isionekane Ramadhani imemalizika basi na wale waabudu Ramadhani na waja wa Ramadhani nao, kama leo tunavyoona misikiti yetu imekuwa tupu, ambapo tofauti na kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani misikiti ilikuwa hakuna pa kukaa. Kwa hiyo ndugu zanguni, tuendeleeni sisi ambao tunaojuana tujuane na tujuane kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, Na wale waliotusindikiza tayari wamekwisha tufikisha mahala ambapo transit airport au terminal au stesheni, wao wameshaondoka. Jahazi safari bado tunayo na tunaendelea nayo, lakini tumwombe Allah tabaraka wa taala awarejeshe imani zao waweze kuendelea na kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu Waislamu, Allah tabaraka wa taala yuwanena katika kitabu chake kitukufu Quran, Suratul Maun, aya mwanzo mpaka mwisho. Mwenyezi Mungu anasema, araaita alladhi yukadhibu biddin, ewe Nabii Muhammad, hivi je, umemwona yule mwenye kupinga siku ya malipo? Umemuona yule mwenye kukanusha Uislamu? Hivi umeshamshuhudia yule mwenye kupinga dini? Araaita alladhi yukadhibu biddin, ni yupi? Fadhalika alladhi yad'u alyatim, huyo ni yule ambaye mwenye kumsukuma yatima, mwenye kumnyanyasa yatima. Huyu anapinga dini, huyu anakanusha siku ya malipo, huyu anakwenda kinyume na Uislamu. Yoyote ambaye yad'u alyatim, mwenye kumnyanyasa yatima, lakini wala yahudhu ala taami almiskin, lakini yeye hayuko tayari kuhimiza watu wawatendee haki, wawatendee wema maskini. Fawailun lilmusallin, ole wao wale wenye kuabudu, wenye kuswali. Hapa ndugu yangu utajiuliza, vipi Mwenyezi Mungu aseme ole wao wenye kuswali? Tuna makosa gani sisi kwa Mwenyezi Mungu, na hali ya kuwa tunaabudu kama Mwenyezi Mungu alivyotuambia, wa aqimu salata wa atu zaka, simamisheni swala na mtoe zaka, wadhalika dinul qayyim, na hiyo ndiyo dini barabara, dini very strong, kusimamisha swala, kutoa zaka, kusimamisha na kutekeleza zote zile nguzo tano za Uislamu. Dhalika dinul qayyim, hiyo ndiyo dini yenyewe. Lakini tena hili anatuambia kumwambia Nabii Muhammad, umemuona mwenye kupinga dini, mwenye kupinga siku ya malipo? Fawailun lilmusallin, ole wao wale wenye kuswali. Wenye kuswali hawa ndugu zangu, sio sisi ambao tunatekeleza khamsa salawat kila yaumin, kila siku tunaswali swala tano, kuanzia asubuhi, kuanzia dhuhuri, alasiri, magharibi mpaka isha. Hawa wanaotekeleza swala tano hawa hawahusiki na aya ya Mwenyezi Mungu au kauli ya Mwenyezi Mungu inayosema fawailul lilmusallin. Wanahusika ni wale ambao alladhina hum an salatihim sahun, hao wenye kuswali ambao ni ole wao, ni hao ambao wenyewe wamejiwekea likizo, wamejiwekea livu katika swala zao. Alladhina hum an salatihim sahun, hao ni wale ambao kutokana na swala zao wanazoziswali wanajisahau sahau, wanaghafilika. Mtu kaswali ya dhuhuri, asubuhi hajaswali, lasiri hawezi kuswali, pengine akaswalisha kwa siku. Kuna watu tunao na tunaswali nao, na hili intabihu ya jamaa, tuweni nalo makini na tuzindukane. Kuna watu kwa siku wana swala moja, na kuna wengine siku nzima yeye baada ya swala tano ana swala mbili, kuna wengine ana swala tatu, kuna mwingine hana swala kabisa, ana swala ya yaumul jumaa. Lazima tuelezane ukweli. Hawa ndio Allah tabaraka wa taala aliyowaambia fawailul lilmusallin. Lakini wale ambao kuna wengine swala yao ni mwezi wa Ramadhani, hawa ndio wale ambao fawailul lilmusallin, ole wao wenye kuswali. Alladhina hum an salatihim sahun, hao ni wale ambao katika swala zao wanaghafilika, wanajisahau. Adhana zinalia, adhana zinapigwa, lakini pamoja na adhana wanazozisikia mtu anaona yani yule mwadhini anamkera, mbona yotaka kumkumbusha swala la ibada na kati yeye anajighafilisha yeye mwenyewe. Lakini pamoja na hivyo, la yastajibu nida, la yastajibu nida, hawezi kuitikia ile adhana ambayo inatolewa kwa ajili ya kumkumbusha kipindi cha ibada, imma salatu subhi wa imma salatu dhuhri Wa imma salatu lasri, wa imma salatu lmaghribi, wa imma salatu lisha. Haulai lmughaffalun, hawa ni wale wenye kughafilika, lakini tuwaite almutaghaffilun, wenye kujighalifisha, wenye kujisahaulisha. Hawa ni wale Mwenyezi Mungu amwambia alladhina hum an salatihim sahun, alladhina hum yuraun. Kina nani wenye kuswali? Lakini alladhina hum yuraun, wale hata katika ibada zao wenyewe wana ibada show, sio ibada lillahi taala, kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala aione ibada yake, Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam aione ibada yake. Yeye anaabudu ibada show, na wale wanaoabudu ibada show wanajulikana. Wapo wanaabudu ibada show katika kipindi cha swala, kwamba namna gani aonekane kwa wenzake au kwa watu wake au kwa mtu wake au kwamba anakwenda kuabudu ili yeye anataka sifa, au pengine ameahidiwa nitakufanyia jambo fulani na mume wake, kwa hiyo usipoabudu bwana siwezi. Kwa hiyo anaabudu ili yule mume aweze kumpa ile zawadi aliyomwahidi. Hizi ni ibada show. Au ibada show unaabudu kwamba jamani, ando zimejaa zimejaa kipindi hiki ibada show. Hivi sasa ndo natoka naelekea Ijumaa, unajichukua na WhatsApp, wewe ndio hivyo, niko Masjidi Gaddafi hapa naingia. Hiyo ibada show, ndugu yangu, malipo yako wale watakao kuona na watakao comment umetosha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kukulipa. Ibada show, watu wamefuturisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, ibada show sio ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namna gani ya kufuturisha? Ni kutaraji malipo kwa Allah Tabaraka wa Taala, lakini kuhakikisha unavyotaka malipo, ile iftari wahusu walengwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema sharru taami taamul walima, chakula kibaya kibaya ni chakula cha karamu, chakula cha karamu wanachoalikwa watu, kwa sababu chakula hiki wanaitwa ambao hawakihitaji, lakini wanaachwa wale wanaokihitajia. Hiki ni chakula kibaya. Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ibada kama hii ukiifanya, iftari kama hii ni ibada show, hatukatazwi. Kuna thawabu za mtu kufuturisha, lakini unapofuturisha wawe tayari unawalengwa, wawe wenye uwezo, lakini mayatima, wajane, maskini, mashekhe, waalimu wasikosekane. Hawa ndio watu wenye kukusudiwa zaidi. Lakini habari ya kufuturisha, unawafuturisha watu ambao la daya litaamika wala sharabika, hawana haja, la hajata lahum, hawana haja na chakula chako, wala wao wanaweza wakaandaa kwao zaidi ya wewe ulichoitia. Matokeo yake wanagusa gusa, alafu baadaye kinakwenda kuchezeka, wakati kuna watu wanahangaika, hawana futari, hawajui watafuturu nini wala daku watakula nini. Hawa walikuwa na haki. Tukitaka mara nyingine kufuturisha, na haya lazima tuyazungumze kwa sababu yametokea hivi punde katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuhakikishe kwamba unataka kufuturisha kweli, andaa chakula chako, peleka kwa mayatima, peleka kwa wajane. Una uwezo wa kuwaita, basi waite nyumbani kwako, halina wasiwasi. Hata ukiita wafanyakazi wenzio, ukaita mameneja, maafisa, waite, lakini na wale wapo, na hata wale maafisa wakila wanapata thawabu. Lakini tukizungumzia ibada show, tumeziona katika mitandao ya kijamii. Ndugu zanguni, turudini katika dini ya Allah. Alladhina hum yuraun, hao ni wale ambao wenye kujionyesha show, kutaka sifa kwa binadamu wenzao kwamba wamefanya hiki, wamefanya kile, wamefanya kile. Hawa ndio ambao yukadhibuna bidini, wanakwenda kinyume na dini, wanapinga Uislamu, wanapinga siku ya mwisho. Kama wanaamini siku ya mwisho hawawezi wakafanya mambo haya. Alladhina hum yuraun, lakini la zaidi wayamnauna almaun, na wapo ambao wanazuia misaada, wanazuia watu wanataka kujitolea, wao wanazuia misaada, ima wanazuia kwa fitna kwamba zitaliwa usitoe bana pale. Alladhina hum yurauna wayamnauna almaun, yoyote mwenye kuzuia watu kusaidiwa, unaingia wewe katika wayamnauna almaun.
Usizuie, wewe unatakiwa uhimize watu wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, kama anavyoeleza Nabii Muhammad, watu wenyewe wanajitangulizia kwa nafsi zao, japo wenyewe kile wanachokitoa wana shida nacho, lakini wanataka malipo kwa Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu Waislamu, tumemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa salama na amani, walillahi alhamdu. Rabiha fiha man rabiha wa khasira man khasira, amepata faida aliyepata na amepata hasara aliyepata, ndugu zangu Waislamu. Na sasa tunaendelea wale wenye madeni ambao imewapitia dharura katika mwezi mtukufu wa Ramadhani wakashindwa kufunga. Allah Allah, deni la Allah jamani, deni la Mwenyezi Mungu Subhana lililokupitia, ima wewe mwanamama limekupitia kwa dharura zako za siku zako, hakikisha unalipa deni la Allah. Deni la Allah ni saumu uliokula kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Saumu ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuwasema kwamba kullu amali ibni adama lah, kila amali anayofanya mwanadamu yake isipokuwa saumu. Saumu hii fa innahu li wa ana ajzi bih, hii saumu ni ya kwangu na mimi ndiye ninayetawalia malipo, kwa sababu mfungaji yadau taamahu wa sharabahu, anaacha chakula chake na kinywaji chake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kama saumu ni dhima, ni deni, ni ibada ya Allah, wewe uliokula kwa dharura, ima ya maradhi, dharura ima ya safari, dharura ima, tafadhalini ndugu zangu, kabla Ramadhani nyingine haijafika, hebu tulipeni deni la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika zile siku ulizokula. Usiseme ngoja, mbona watu wengi wanaghafilika, ngoja tafunga, mbona miezi 12 tafunga. Ndio utafunga, lakini na shetani na ibilisi naye anakushawishi utafunga kesho, subiri mwezi huu umalizike, subiri umalize hiki. Siku zenyewe unazodaiwa 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lipa deni la Allah, muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumuonee haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hapa katika mfungo mosi tuna ibada ndani ya mwezi mzima huu wa mfungo mosi, mwezi wa Shawwal, tuna ibada ya sunna aliyosisitiza Nabii Muhammad, nayo ni yale maneno aliyosema Mtume Muhammad, man sama Ramadhana, yeyote mwenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, thumma atba'ahu sita min Shawwal, kisha ile funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani akaifuatisha na siku 6 za mfungo mosi. Anasema Mtume Muhammad, kana kasiyami dahar, atakuwa ni kana kwamba amefunga mwaka mzima. Malipo yake ukafunga siku 6 tu za mwezi huu tuliokuwa nao huu wa mfungo mosi wa Shawwal, basi wewe utahesabika wewe umefunga mwaka mzima thawabu zake. Ndugu zangu, tuna makando kando mengi, bado hatujajitosheleza katika ibada zetu, zina ria, zina makorokoro chungu mzima. Ikiwa Nabii Muhammad yeye ndio maghfuru la, amekwisha samehewa madhambi yote hana, lakini kafunga funga hii. Mimi na wewe nyewe matakataka tulorimbikiza, mimi na wewe namna gani? Tufungeni siku 6 na siku 6, tusiongopeane kwamba ukifunga hii basi hutaki kuacha na ukifa lazima arithi mtu mwingine katika ukoo wako. Haya maneno ya uongo, haya maneno ya uongo ndio maneno ya wale wanaita sita min Shawwal, wanaita stashwari. Hakuna stashwari, ni sita tu min Shawwal, sita inayotokana na mwezi wa mfungo mosi baada ya Ramadhani. Na funga hii simple tu ndugu yangu, ukijiona uko vipi, basi ni funga ambayo iko ndani ya mwezi mzima. Huu mwezi mzima ubageni, unatakiwa ufunge siku 6, na hata bila kuzifuatanisha kufunga leo, kesho, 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 kesho. Waweza ukafunga leo, kesho ukafunga, kisha ukaacha siku 3 4, ukaja ukafunga tena mpaka zifike 6 ndani ya mwezi huu mmoja. Lakini ukimalizika mwezi huu mmoja wa Shawwal, hakuna tena sita min Shawwal. Saumu ya 6 haifungamani na wewe. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum kullu jami'an astaghfirullah.
Alhamdulillahi alladhi wahada wa sadaqa wa'ada wa nasara abda wa a'azza junda wa hazama al-ahzaba wahda. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, amma ba'd. Ikhwata al-a'izza, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Warda Allahumma anil khulafai rashidin Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhi Nurayn wa Ali al-Murtada wa kafat ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajma'in. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر. وأقم الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقم الصلاة لذكر الله عز وجل.